Unapowasili mjini Katuna, kusini magharibi mwa Uganda, unakumbana na mji ambao umejiinamia, kwani maduka, vibanda vya huduma na chakula pamoja na majengo yote ya ofisi yamefungwa. Sasa ni mwaka mmoja tangu Rwanda ilipofunga mpaka wake wa Gatuna unaoitenga na Uganda. Hali hii imeleta mashaka makubwa na athari, hasa namna ya kujikimu kimaisha, kwani wengi walitegemea shughuli za biashara na huduma eneo hilo lililokuwa lenye shughuli nyingi.
Yenye nimeona tumeenda kufa kabisa. Unaona mabibi zetu walienda kwao, unaona na manyumba za wadosi zilifungwa, hakuna watu wa kuishi kwa hizo manyumba. Wengine tena nasikia walikufa. Sasa na sisi wenye wamebakia hapa tunatafuta njia ya kwenda, hatujui tutaenda wapi, eh?
Kihistoria, jamii kwenye mpaka huu wa Katuna Gatuna zimetangamana na kushirikiana vyema kwa muda mrefu. Hatua ya wao kutengwa baada ya mpaka kufungwa kiasi kwamba wenzao wa Rwanda haruhusiwi kuvuka kamwe haikuwahi kudhaniwa kama ingetokea. Kwa ajili hii waliaminiana sana. Yamkini wanawake ndio walioathirika zaidi kutokana na hali hii, hasa wale wanaoendesha shughuli ndogo ndogo.
We have a challenge where we used to give some of our goods to business people from Rwanda, but they never paid our money because they stopped them. No Rwandan is coming in Uganda. Our group, we were doing credit and savings. So some of our women had some loans from our group, the cross-border group. So they have failed to pay back so that we can also give other people loans.
Kuruga nibakinga eboda, amaju goona gakakinga, buri kimwe kyona kya fiizi zoona z'abaana abaana tibakizaaya amashomero ahabw'okuba akasente koona twatukiihaga aha boda.
Wakazi wanatoa mwito kwa viongozi wa Rwanda na Uganda kutanguliza masilahi ya raia ili waweze kuishi tena kwa amani na kutegemeana kama hapo awali.
We are praying very hard so that our border can be opened.
Tena wengine tuliuza na vyetu tukavikula vikaisha kwa juu ya kufunga hii boda. Wenye walikuwa wanatudai tulikuwa tulishika maloni, tuko na biashara tulishika loni kwa benki.
Hivi karibuni Rais wa Uganda Yoweri Museveni alitembelea mpaka huo na kupokelea kwa shangwe, hali ambayo ilifufua matumaini ya wakazi wa Katuna kwamba mpaka huo ungefunguliwa. Kwa bahati mbaya, hili halikutokea na wataendelea kusubiri hadi pale Rwanda itakaporidhika kwamba matakwa yake yameshughulikiwa na Uganda. Marais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi pamoja na Joao Lourenco wa Angola wanashiriki katika mazungumzo hayo kama wapatanishi.